Huko nchini DRCCONGO, hali ikiendelea na sintofahamu baada ya maandamano, Umoja wa Mataifa wasema kwamba kusambaratisha waandamanaji kwa kutumia nguvu kupita kiasi katu hakutoleta amani ya kudumu nchini humo. Nchini Myanmar bado kizungumkuti kimezingira uamuzi wa kuhakikisha kwamba wakimbizi wa Rohingya wanarejea nyumbani kwa hiari. Na huko Pakistan, mradi wa Umoja wa Mataifa umeleta nuru ya kiuchumi kwa wanawake. Jumanne ya tarehe 23 Januari mwaka 2018 na kukaribisha katika jarida letu la Umoja wa Mataifa kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunaanzia barani Afrika, hususan huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako Umoja wa Mataifa umesema kwamba hatua ya serikali ya nchi hiyo kutumia nguvu kupita kiasi kusambaratisha waandamanaji katu haitoleta amani ya kudumu. John Kibego anatufafanulia zaidi.
Kauli ya ofisi hiyo imetolewa kufuatia hatua ya vikosi vya usalama huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kupambana na waandamanaji siku ya Jumapili na kusababisha vifo vya watu 6, majeruhi 68, huku wengine zaidi ya 121 wakisalia korokoroni. Msemaji wa ofisi hiyo Ravina Shamdasani amesema wanalaani kitendo hicho ambacho pia kimesababisha kujeruhiwa kwa ofisa mmoja wa ofisi ya haki za binadamu, huku magari matatu ya doria ya Umoja wa Mataifa yakishambuliwa. Hali kadhalika mabomu ya kutoa machozi yalielekezwa maeneo ya makanisa huko Kinshasa, Goma, Kisangani, Lubumbashi na Bukavu. Na hiyo haitoshi.
Throughout the country, internet and SMS services have been suspended since midnight on Saturday,
Nchini kote, huduma za intaneti na ujumbe mfupi au SMS zimesitishwa tangu usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 20, ikifuatiwa na kitendo kama hicho cha kusitishwa kwa huduma hizo kwa saa 48 wakati wa maandamano ya tarehe 31 mwezi uliopita.
following a similar suspension around the 31st of December protests.
Kwa mantiki hiyo, Bi Shamdasani amesema
Violent dispersal will not resolve political tensions, but will only serve to heighten.
Kitendo cha kutumia nguvu kusambaratisha waandamanaji hakitatatua mvutano wa kisiasa, badala yake kitaongeza. Tunatoa wito kwa mamlaka kushirikiana vyema na wapinzani wa kisiasa, viongozi wa kidini na mashirika ya kiraia kuhakikisha haki za Wakongo wote za kushiriki kwenye masuala ya umma yanayohusu nchi yao zinazingatiwa.
We call on the authorities to work constructively with political opponents, religious leaders, and civil society to ensure that the right of all Congolese to participate in the public affairs of their country is upheld.
Na sasa tunaelekea huko barani Asia ambako tunaambiwa kwamba Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR bado lina wasiwasi kwamba uamuzi ambao ulipitishwa hivi karibuni kuhakikisha kwamba wakimbizi wa Rohingya wanarejea nyumbani kutoka Bangladesh kuelekea Myanmar wanaenda hivyo kwa hiari bado haujaweza kutekelezwa. Nini kinatokea? Taarifa zaidi anayo Siraji Kalyango.
Makubaliano ya serikali hizo mbili yanazitaka zihakikishe kuwa wakimbizi hao sio tu wanarejea kwa hiari, lakini pia kwa usalama vijijini kwao Myanmar. Msemaji wa UNHCR Adrian Edwards amesema hadi sasa hakuna hakikisho kwa wakimbizi hao kurejea salama na kwa hiari, na hivyo kuitolea wito serikali ya Myanmar.
We're calling again on Myanmar to allow the necessary unhindered humanitarian access in Rakhine State and to create conditions for a genuine and lasting solution, as well as to help address the legitimate safety concerns for any refugees contemplating a return there.
Kwa mara nyingine tena, tunaitolea wito serikali ya Myanmar iruhusu ufikishaji wa huduma za kibinadamu kwenye jimbo la Rakhine bila masharti yoyote na pia kuweka hali halisi za kupata ufumbuzi wa kudumu wa mgogoro huo.
Those of you who've been following the situation in Cox's Bazar will have seen there's been considerable anxiety among the population.
Aidha, amesema kuwa wakimbizi wengine wanaendelea kuwasili nchini Bangladesh wakitoka jimbo la Rakhine. Akisisitiza mchakato wa wakimbizi kuweza kuchukua uamuzi wa kurejea kwa hiari ni sharti vigezo kadhaa viwepo, akitoa mfano.
Refugees clearly need to be properly informed and consulted about such conditions in order for return.
Wakimbizi wanahitaji kufahamishwa kupitia njia mwafaka na pia kushauriwa kuhusu hali yenyewe ili kurejea kwao kuweze kuwa salama, kwa hiari na kuwe endelevu.
Clearly need to be properly informed and consulted about such conditions in order for returns to be safe, genuinely voluntary, and of course sustainable.
Amesema UNHCR iko tayari kuendelea kushirikiana na serikali zote ili kupata ufumbuzi wa kudumu wa mgogoro huo kwa manufaa ya pande zote husika, ikiwemo jamii za jimbo la Rakhine.
Punde basi ni makala, na leo Patrick Newman anakupeleka huko nchini Pakistan ambako mradi ulioandaliwa na shirika la Umoja Mataifa la ajira duniani ILO umeleta nuru na manufaa zaidi kwa wanawake. Usibanduke.
And influence your work as before I deliver.
Naam, Ni jarida la Umoja wa Mataifa kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunaendelea na taarifa zetu. Sasa nakupeleka huko barani Afrika ambako shirika la chakula na kilimo duniani FAO linasema kwamba mustakabali wa mifugo nchini humo uko mashakani huko Sudani Kusini kwa sababu ya magonjwa ya mifugo. Hivi sasa wafugaji wanatumia tiba za kienyeji kutibu mifugo, na kwa kuwa shirika hilo FAO linakabiliwa na ukata, linataka fedha zaidi kuweza kutoa chanjo. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Likisaka fedha kwa ajili ya kupatia chanjo takriban mifugo hiyo milioni 9, shirika la FAO limesema hadi sasa imepatikana asilimia 25 ya fedha inayohitajika kutekeleza kampeni hiyo. Mwakilishi wa FAO nchini Sudani Kusini, Serge Tissot, amesema kuhakikisha mifugo ina afya bora ni jambo la muhimu kwa kuwa nusu ya wananchi wanategemea mifugo kwa ajili ya kukimu maisha yao. Amesema wanahaha kupata fedha hivi sasa kwa kuwa karibu mvua zinaanza na hivyo wakichelewa itakuwa vigumu kufikia baadhi ya maeneo kwa ajili ya kutoa chanjo hiyo kwa mifugo. Hadi sasa wameshatoa chanjo dhidi ya magonjwa kama vile kimeta kwa wanyama 300,000 kwenye jimbo la Aweli kaskazini magharibi mwa Sudani Kusini. Baadhi ya wafugaji ambao mifugo yao ilipatiwa chanjo wameshukuru wakisema awali walilazimika kutumia tiba za kienyeji ili kutibu mifugo yao kwa kuwa hawakuwa na dawa na hivyo ng'ombe walidhoofika na waliofiwa wangekufa. FAO inasema iwapo itapata dola milioni 7.5 zilizosalia itatumia sio tu kwa kutoa chanjo bali pia kujenga vituo vitatu vya kuhifadhi chanjo hizo.
Umewadia basi wakati wa makala. Sasa nampisha Patrick Newman.
अखराजात का मसला था, अखराजात ज़्यादा थे और आमदनी कम थी।
Huyu ni Bi Razia Shardu akisema majukumu yalipoongezeka ilikuwa ni wajibu wake kujitoa kimasomaso kutafuta mkate wa watoto. Hizi ni shuhuda chache tu za wanawake waliofaidika na mradi wa ILO wa maendeleo kama sehemu ya kutokomeza umaskini kwa wanawake kupitia kampeni ya usawa wa kijinsia nchini Pakistan. Na kuhusu safari ya maisha yake, Bi Razia anafunguka.
मुझे बचपन में तालीम का बहुत शौक़ था।
Nilitamani sana kupata elimu wakati nikiwa bado mdogo.
जहाँ भी बैठूँ मेरे हाथ में कलम और कापी ज़रूर होते थे।
Kila nilipokuwa nilipenda sana kutembea na daftari na kalamu.
मेरे नज़र अख़बारों पर और तहरीरों पर होते थे।
Macho yangu yalitamani sana kusoma.
मैं शादी के बाद नई स्कूल में दाखिला लिया।
Kila nilipoona gazeti nilipata shauku ya kusoma kilichomo. Mwaka 1980 baada ya kuolewa, nilisajiliwa katika elimu ya ngumbaru kwa ajili ya kusoma na kuandika.
मुझे पढ़ाई नहीं हुई। पढ़ाई नहीं होने की वजह से मैंने अपना ख़याल अपने कारोबार
Niliposhindwa kuendelea na elimu, ikabidi niongeze nguvu zaidi katika biashara zangu.
मुझे पढ़ाई नहीं हुई। पढ़ाई नहीं होने की वजह से मैंने अपना ख़याल अपने कारोबार की तरफ लगा दिया।
Najua kupata mkate wa watoto si lazima kutegemea mkono mmoja wa mume, lazima wote kuchakarika.
मैंने ये सोचा कि एक हाथ से रोटी नहीं बना जाता, दोनों हाथ को इस्तेमाल करना है।
Wazazi wote ni vyema kukusanya nguvu kuweza kuwasomesha watoto, kwa sababu watoto hawawezi kufanikiwa bila juhudi za pamoja za wazazi wote.
बच्चों की तालीम और तरबियत के लिए माँ बाप दोनों ने मेहनत करनी पड़ती है। मेहनत किए बगैर बच्चे कामयाब नहीं हो सकते।
Razia hata hivyo hakufaidika peke yake na mradi huo wa ILO. Katika kijiji cha Thatta yuko Fatma Sins.
मैं 8वीं क्लास की तालिब इल्म थी। पढ़ते पढ़ते मेरी शादी हो गई।
Nilikuwa bado mwanafunzi wa darasa la 8 nilipoolewa.
मेरी उम्र बहुत कम थी और मैं कराची से ठट्ठा आई।
Nilikuwa bado mtoto sana.
ठट्ठे में जब मैं शादी करके आई तो यहाँ तालीम का रुझान बहुत कम था।
Baada ya kuolewa nilihamia Thatta ambapo nilikuta idadi kubwa ya wanawake hapa hawana elimu.
औरतों को पढ़ना लिखना बिल्कुल ही नहीं आता था कि वो अंगूठा लगाती थी।
Wengi wao hawakujua kusoma wala kuandika.
ये बात मुझे पसंद नहीं आई, इसलिए मैंने बालगाह स्कूल अपने घर में
Cha kushangaza ni kwamba walikuwa wanatumia vidole gumba kutia saini kama ishara ya majina yao. Sikufurahishwa na hilo kabisa, na ndio maana nilianzisha shule ya watu wazima nyumbani kwangu.
अंगूठा लगाती थी। ये बात मुझे पसंद नहीं आई, इसलिए मैंने बालगाह School अपने घर में शुरू किया।
Naye mwanamama shupavu kwa jina la Shazia, maarufu kwa kazi yake ya kuendesha pikipiki au bodaboda katika kijiji cha Rahim Yar Khan, hakusalia nyuma.
जैसा कि हमारे माशरे में औरत का निकलना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं निकली और बहुत सी ऐसी बातें थी जो कि बाहर लोग करते थे bike चलाने से या बाहर निकलने से।
Katika jamii yetu tatizo la usafiri linasumbua wanawake sana. Ikabidi nijitoe kimasomaso, nikajifunza kuendesha pikipiki. Nasikia watu wakiniongelea vibaya ninapotoka kwangu na kuendesha pikipiki, ila sijali, wanasema mimi na maisha yangu, na ndiyo maana nimeendelea zaidi ya wanawake wengine.
मैंने इन बातों को इग्नोर किया और आगे निकली और आज मैं जो हूँ दूसरों से मैं काफ़ी आगे हूँ।
Mkurugenzi wa shirika la wafanyakazi Pakistan EFP Bwana Ahmed Hasnei anakiri kwamba mradi huu umeleta nuru kwa kina mama hao.
The GE4DE project has supported the EFP in bringing about awareness regarding the Sexual Harassment Act for women.
Mradi huu wa GEA4DE umesaidia sana katika kuhamasisha shirika la wafanyakazi Pakistan katika suala la ukatili wa kijinsia kwa wanawake.
Hilo zoezi limesaidia EFP kuanzisha kitengo kinachojadili mahusiano katika sehemu za kazi ambapo zaidi ya wafanyakazi 500 walishiriki kupata mafunzo kuhusu sheria ya mahusiano ya kikazi.
And in this regard, EFP has held IR conference studying this law and its implementation, and also various aspects were discussed in this, which included display of code of conduct in the workplace and constituting committees of trade unions, women and employers in this regard.
Sasa hivi kuna shirika linalowawakilisha wanawake katika kutoa maoni yao na utekelezaji wa sheria baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Tukirejea kijijini Thatta, Fatima ana hili la kuongeza kuhusu mchango wa ILO.
हमारे गांव में ILO वाले आए change maker programme के लिए कुछ लोग चुने, जिसमें मैं भी सिलेक्ट हुई और 2 साल का diploma था।
ILO ilikuja kijijini kwangu, ikachagua watu wachache ikiwa ni jitihada za kuwawezesha wanawake katika mradi uitwao Wana Mabadiliko.
मैं Islamabad गई, जिसमें मैंने training of trainer की ट्रेनिंग हासिल की और इंटरप्राइज की ट्रेनिंग हासिल की और Life skill की ट्रेनिंग हासिल की।
Mimi nikawa mmoja ya watu waliochaguliwa na ILO. Basi tukapelekwa katika chuo Islamabad kwa miaka 2 kusomea ualimu na vilevile ujasiriamali ili tuweze kuwafundisha wengine.
training के बाद मेरे घर में तब्दीली आई, मेरी सोच में तब्दीली आई और मेरे गांव में ठंडी चीज़ें नहीं मिलती थी, इसलिए
Baada ya mafunzo,
मैंने कमेटी डालकर किस्तों पर फ्रिज खरीदा और उसमें ठंडी चीज़ें बेचने लगी।
Baada ya mafunzo huko Islamabad, niliona mabadiliko makubwa sana katika maisha yangu.
फ्रिज के अंदर cold drink, Juice, कुल्फ़ा वगैरह मैं बेचती हूँ, जिसमें माहाना की कमाई 3 से 4 हज़ार होती है और ईद में मेरी 3 दिन में 3-4 हज़ार कमा लेती हूँ।
Nilivyokuwa nafikiri zamani na leo kuna tofauti kubwa sana. Tulikuwa hatuna vitu baridi kijijini kwetu kwa ukosefu ya jokofu. Hivyo nikaanzisha mradi tukanunua jokofu kwa mkopo.
और शादी ब्याह अगर होता है, गाँव में ठंडी चीज़ें नहीं मिलती थी, इसलिए मैंने committee डालकर किस्तों पर fridge ख़रीदा और उसमें ठंडी चीज़ें बेचने लगी।
Nikaanza kuuza vitu baridi kama vinywaji baridi, juisi na rambaramba. Kipato changu kimeongezeka hadi dola za Kimarekani 40 kwa mwezi, na wakati wa sikukuu, ndoa au hafla yoyote ile, napata hadi dola 30 ndani ya siku 2 au 3.
fridge के अंदर cold drink, juice, कुल्फ़ा वगैरह मैं बेचती हूँ, जिसमें माहाना की कमाई 3 से 4 हज़ार होती है और Eid में मेरी 3 दिन में 3-4 हज़ार कमा लेती हूँ।
Ukweli ni kwamba kwa sasa hali yangu si haba.
और शादी ब्याह अगर होता है तो मेरी ज़्यादा कमाई।
Shirika la Kazi Duniani ILO kwa ushirikiano na serikali ya Canada kupitia idara ya biashara na maendeleo DFATD walitoa udhamini kwa serikali ya Pakistan katika kusimamia kampeni ya usawa wa kijinsia kwa kuwawezesha wanawake katika miradi mbalimbali ya kimaendeleo.
Shukran Patrick Newman kwa makala hiyo kutoka huko Pakistan, na shukran zaidi kwa ILO kuweza kuangazia wanawake na kuweza kuwawezesha kiuchumi. Nami ndio nakunja jarida kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Basi hadi wakati mwingine, mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kwa sasa.